Rais William Ruto amehudhuria hafla ya kuapisha mawaziri wasaidizi leo katika ikulu ya Nairobi. Kuteuliwa kwa mawaziri hao kumepingwa vikali na mashirika tofauti tofauti. Sasa tuungane naye Ibrahim Karanja ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo studioni katika upande wa pili. Ibrahim, tunafahamu kwamba baada ya kuapishwa kwa makatibu hawa waandamizi 50, baadaye mahakama imetoa kauli yake. Tupashe itakuwa na athari gani baada ya uapisho huu kufanyika?
Matambo, kasi ambayo imefanyika kuapishwa kwa makatibu hawa waandamizi 50 leo hii ni kasi ambayo imeipata mahakama isiweze kujua ni jinsi gani ambavyo itakuwa ikiendelea. Maanake kumbuka kulikuwa na yale malalamishi ambayo yaliwasilishwa na Eliud Karanja siku ya Jumanne mbele ya mahakama kuu, haswa mbele ya Jaji Hedwig Ong'udi, na wakati huo mahakama ikatoa mwelekezo kwamba watakuwa wakitoa uamuzi ama maelekezo leo hii saa 5 asubuhi. Na malalamishi hayo ya Eliud Karanja wakati huo, baadhi ya maombi ambayo alikuwa amefanya ni kuwa alitaka bunge lisiwapige msasa wale 50 ambao walikuwa wameteuliwa na Rais William Ruto kuwa makatibu waandamizi. Lakini kati ya Jumanne hadi leo hii mambo yamefanyika tofauti tofauti. Mwanzo kabisa kuna mawasiliano ambayo yalifanywa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema kwamba bunge la kitaifa halitakuwa likiwapiga msasa, manake haoni kikatiba ni wapi ambapo bunge la kitaifa lafaa kuingia kuwapiga msasa hawa 50. Vile vile baada ya mawasiliano hayo kutoka kwa Moses Wetangula, tuliona Rais William Ruto akifanya rasmi uteuzi wa 50 hao, na leo hii ameamkia kushuhudia wanapoapishwa, wanapokula kiapo kuingia afisini na kuhudumu kama makatibu waandamizi. Kwa hiyo mahakama ilipokuwa ikiketi leo hii, jambo ambalo wamesema ni kwamba haya maombi ya Eliud Karanja na kesi hii ambayo Eliud Karanja aliwasilisha imepitwa na wakati. Manake Eliud alitaka bunge lisimamishwe lisiwapige msasa, vile vile akitaka kwamba rais kupatikana na hatia kwa kuwateua watu 27 zaidi ya wale waliokuwa wakihitajika. Kumbuka kwamba tume ya huduma kwa umma PSC ilikuwa imetangaza nafasi wazi, nafasi 23, lakini rais akateua watu 50 katika nafasi hizo. Kwa hiyo mahakama sasa pia itakuwa ikirejelewa tarehe 27 mwezi huu, na ni kutokana na malalamishi ya awali ama pingamizi ya awali ambayo imetolewa na mwanasheria mkuu Justin Muturi akipinga kwamba mahakama hiyo kuu haina mamlaka kusikiza kesi hii. Awali Rais William Ruto alizungumza katika kuapishwa kwa makatibu hao, na hii hapa kauli ya rais.
You have taken oath this morning before me and before this solemn gathering. You did not make a statement. You took oath. And I expect you to take the oath you have taken this morning with the seriousness it deserves, with the seriousness any solemn oath deserves. You have undertaken on your own volition to serve with honor and dignity. When you don't serve with honor and dignity, therefore it means you know what to do. I do expect that each and every one of you will serve with honor and dignity. Please remember those words as you serve in your capacity as administrative secretaries. Secondly, you have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya as constituted. I did make, in this administration, appointments deliberately across the country because it is our intention to bring Kenya together. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me.
Because the elections are behind us, we must come together, irrespective of how we voted, irrespective of what political parties we voted for or who we voted for. It is now time for us as a country to come together, to work together, so that we can better serve the millions of Kenyans who expect from us nothing short of service.
Na mtazamaji, ndio hivyo sasa. Ni kwamba serikali ya William Ruto tayari imeshabuniwa kwa ukamilifu. Mawaziri wapo, wapo makatibu katika wizara na pia wapo hawa 50 makatibu waandamizi. Matambo, mahakama inasema kwamba shughuli hii imepitwa na wakati.